Tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, Jumatatu hii. Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikukaribishe hapa kwa pamoja tuyatazame magazeti ya Tanzania, zile habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti haya. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia acha mawazo yako kwenye comment kupitia kile ambacho unakisikia kupitia habari ambazo tunakwenda kuzitazama siku hii ya leo. Tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo ni Dr. Mwinyi, waliotajwa na CAG watang'oka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Chongolo ataka CCM ijenge viwanda. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika zaidi ya watu 120,000 waomba ajira TAMISEMI, Umi atangaza siku 5 kutuma maombi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika volkano yalipuka DRC, maelfu wakimbia kunusuru maisha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo limeandika viongozi wanawake Afrika wampongeza Samia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika serikali yatetea utekelezaji Mchuchuma Liganga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Machinga walalamikia vitambulisho vya elektroniki. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo siku hii ya leo Jumatatu ya tarehe 24 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia tulitazama gazeti la Zanzibar Leo, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi apokea ripoti ya CAG, upigwaji mkubwa wabainishwa, ahidi hatua kali kwa waliokaanga mbuyu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Luteni Joseph Ntehama itumike kwa manufaa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika CCM iko kwenye mikono salama, ni maneno ya shaka haya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Simai kuleta mageuzi sekta ya elimu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, usome habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili kwa kweli na uwazi. Zanzibar Leo likipambwa na habari picha hapa ikimwonyesha Rais Mwinyi akipokea ripoti ya CAG Zanzibar. Tulitazame sasa gazeti la Mwananchi Jumatatu ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni kwa nini bei za bando ni kilio, serikali ieleza inachofanya kurekebisha hali hiyo, ni baada ya wadau kukoleza malalamiko. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni afya, wataalamu wataja mwarobaini bima ya afya kwa wote. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini kigogo mpya Bawacha afunguka, amefunguka nini? Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi unao undani wa habari hii. Lakini tembo balaa mikoa minne, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika CAG Zanzibar anika madudu, Rais Mwinyi anoa panga. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mtoto wa Mengi, baba asingeweza kuandika wosia huu bila kushawishiwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti Mwananchi. Mahakama yaonya waliotishiana kwa risasi. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mahakama yaonya waliotishiana kwa risasi. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Umi aunda kamati kuchunguza Kariakoo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi Jumatatu ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG kung'oa wabadhirifu Zanzibar. Rais Mwinyi aipokea na kutangaza hatua kali dhidi ya wote watakaokutwa na kasoro. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni mikopo kwa wanafunzi vyuo vya kati yanukia. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika tembo zaidi ya 200 wavamia vijiji. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Shaka asisitiza maslahi ya wanyonge, asema CCM ni kimbilio la Watanzania wote na hivyo milango iko wazi kwa kila mmoja. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika waziri Ummy aagiza uhakiki tiketi mabasi mwendo kasi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika umeme bwawa la Nyerere kuanza Juni mwakani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele ni askofu akoleza joto uteuzi wa madc na madede. Askofu akoleza moto uteuzi wa madc dede. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Polepole amkabidhi Shaka mikoba CCM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Watu 6 wahofiwa kufa maji mto Ruvuma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini Majira limeandika maandamano ya wanakijiji ya mkimbiza mwenyekiti. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii. Jumatatu ya leo Nipashe limeandika ajira kizungumkuti, 120,000 waomba nafasi 9675 zilizotangazwa na serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe yaliyomo limeandika mamia da wamzika mfanyakazi wa Vodacom. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 4 huo huo umeandika Mwinyi kuadabisha wahusika upotevu wa fedha. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 kama nilivyokueleza. Lakini pia kurasa za ndani za gazeti la Nipashe limeandika LHRC yajitosa sakata la wasichana kutoroshwa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika tatuu za waponza vijana kupata mafunzo JKT. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini mtumbwi wa zama, 6 wa familia mbili wahofiwa kufariki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi aeleza alivyosafiri chumba kimoja kwenye meli na mbakaji mporaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini ujenzi wa kisasa kuwekewa mfumo wa kisasa wa kudhibiti ajali. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Katika michezo, Nipashe limeandika Man Pacquiao ulingoni Agosti. Habari inapatikana katika ukurasa wa 21. Lakini pia katika habari za michezo, Nipashe limeandika Nurkovic wa Kaizer aipigia saluti Simba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Rais Samia aishangaza dunia. Hamduni Juma asema mambo anayoyafanya ni makubwa yenye mwelekeo wa kukuza uchumi na kuleta utulivu kwa wananchi. Kitendo cha kutafuta suluhu na wafanyabiashara katika suala la kodi litamuongezea tija katika jumuiya ya kimataifa. Imani yake kwa vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na serikali inadhihirisha ana maono ya mbali. Salamu aliyobuni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu ya kuongeza uzalendo hata kwa wale waliobeza juhudi za serikali, lakini pia itaondoa tabaka la uduni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika chezea sharubu na vitambi, msichezee miradi ya maji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari likiandika wasimamizi wa miradi ya maji watakiwa kuzionea uchungu fedha za walipa kodi kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati. Serikali imejipanga kutekeleza jumla ya miradi 1527 ya maji vijijini na miradi 114 mijini. Hadi sasa nchini kuna vituo 1175 vya kufuatilia mwenendo wa rasilimali za maji vilivyojengwa katika maeneo mbalimbali. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 kama nilivyokueleza hapo awali. Chongolo apongezwa na wana CCM kwa kuonesha mwelekeo wa chama. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti La Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tugeukie sasa magazeti ya michezo na burudani. Tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe limeandika Simba ilikuwa bora, Bocco ni yule yule, namba zao ni moto. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Sasa ni sisi na wao. Habari hii ikipambwa na picha hapa ikimuonesha Luis Miquissone akiwa amebinuka sarakasi. Yanga wapata mchongo mpya, Mwadui vs Yanga ni kesho Jumanne saa 10 kamili jioni, uwanja wa CCM Kambarage, Shinyanga. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika wakala wa Bruno atua kumaliza kazi. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika FA Jumatano Simba vs Dodoma Jiji. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Harry Kane milango ipo wazi hapa, zimewekwa timu mbili, Manchester United pamoja na Manchester City. Timu gani atakwenda basi ni jambo la kusubiri na kuona. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti siku hii leo, siku ya Jumatatu. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia siku hii ya leo ninalo gazeti la Za Sport kutoka kule Zanzibar, michezo, burudani na utalii. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni kocha Yanga aikubali Simba, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini Gomes tulistahili kuifunga Kaizer, habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Za Sport. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kwa nukta hii tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.